Kwa wanaonisikiliza. Jina langu naitwa John Joseph. Mimi ni raia wa Tanzania. Ningependa nikuambie kwa habari ya swala zima la nchi ya Kenya. Ujumbe huu unaenda kwa nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo Mungu ameichagua katika bara la Afrika. Kuna kitu ambacho Kenya wanacho cha kitofauti. Lakini ningependa niwaambie Wakenya kwamba hebu muoneshe upendo, kwa sababu mnapoonyesha upendo ndio mnapoendelea kuitunza amani ya nchi ya Kenya. Katika uchaguzi ujao, ningependa muwe na upendo na ushirikiano, na nisingependa kusikia Kenya wanapigana, Kenya wanauana kwa sababu ya uchaguzi. Na ningependa kuwaambia kwamba Kenya kama Kenya, muwe na ushirikiano nyie kwa nyie, muwe na kauli moja, mtake amani. Unaona kabisa kama Kenya isipokaa ikatulia, amani ya Kenya itakuwa katika hali ngumu ya hatihati. Ningependa nikutie moyo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na viongozi wako kwa namna ambavyo mmeongoza Kenya kwa miaka hii ambayo mmeiongoza. Ningependa sana kuwahimiza Wakenya katika uchaguzi unaokuja waweze kukaa katika amani, waweze kuchagua viongozi walio sahihi. Kamati ya uchaguzi wa Kenya na kuwachagua viongozi hao, ningependa kwamba muangalie watu ambao ni sahihi watakaolipeleka taifa la Kenya katika amani. Na ningependa kuwashauri Wakenya, nyie kwa nyie, kabla ya uchaguzi muwe na kauli moja katika kuliongoza taifa la Kenya. Sichague viongozi wa Kenya kwa sababu ya kumwangalia physical appearance tu, kwa sababu ya wadhifa wake au cheo chake alichonacho. Chague kiongozi wa Kenya atakayeliongoza taifa la Kenya kwenye amani, taifa la Kenya kwenye upendo, katika mshikamano. Ningependa sana tuombee taifa la Kenya kwenye uchaguzi unaokuja. Mungu ana kusudi na taifa la Kenya. Ningependa taifa la Kenya muwe na ushirikiano na nchi nyingine katika masuala mengi ya kijamii, masuala ya kimaendeleo, masuala ya kiuchumi. Na pia ningependa sana muweze kuwahimiza Wakenya na mataifa mengine waweze kuwa na amani. Na ningependa sana kuwaomba Wakenya muendelee kuombea taifa lenu ili liweze kuwa na amani ya kudumu.